Yerusalemu, Yerusalemu ni nchi mpya ya mbinguni. Nikukaribishe wewe ambao unatusikiliza kupitia Masifa Entertainment kwamba sisi tunayo taarifa nzuri, tunafurahi sana. Nikwambie tu kwa haraka sana, nisichukue muda wako, nikujulishe kwamba ni masaa takriban masaa 18 zilizopita kuna wimbo ambao unaitwa Yerusalemu. Sisi tumepata nafasi ya kutizama wimbo huu. Ni wimbo ambao umeimbwa na Joel Makechi akishirikiana na bendi ya Nggbc kutoka pale Marekani. Wimbo umetoka wa Yerusalemu. Sasa nikwambie tu ambao unasikiliza, kama hujawahi kusikiliza au hujasikiliza wimbo huu, mimi nakuwekea link hapa chini ya unaweza ukakwenda kusikiliza, ukakwenda kubarikiwa, usikie wa jinsi wanasema Yerusalemu. Humu ndani mimi kuna vitu vingi ambavyo nimependa. Kwanza kwa kuanza tu nitoe kwanza pongezi kwa director ambaye amefanya kazi hii. Ame direct kila kitu amekifanya vizuri. Nikisema kila kitu namaanisha video quality ni nzuri, nafikiri walishuti wakati mzuri sana, image, hali ya hewa iko cool, na rangi ambazo zimeonekana kwenye video hii zimekuwa ni rangi nzuri sana. Mimi nimependa. Wanakwambia Yerusalemu, Yerusalemu, nchi ya mbinguni. Sasa wewe unataka kujua nchi ya mbinguni wameimba kitu gani? Mimi nikukaribishe uende ukasikilize. Mimi nakuwekea, ukiandika Joel Makechi unaweza kutizama, lakini ukiandika Yerusalemu nafikiri itakuwa hivyo hivyo, utakwenda kuona pia. Lakini sisi kazi yetu tunakuletea, ndio maana tunakuwekea linki hapa chini. Tizama jinsi mkono nakuonyesha hapa. Hapa chini kuna linki ambayo usijisumbue sumbue sana tu, ni kukliki tu kwenye hiyo linki, mara moja itakupeleka kwenda kutizama ni kitu gani ambacho wamekifanya kwenye wimbo. Wimbo ni mzuri, tajaribu kupitia kwenye comment, lakini nitoe pongezi kwa mwandishi ambaye ameandika wimbo ambaye ni Joel Makechi, na audio pia sijui kama tayari ameshakuwa producer, kwa sababu ukiangalia hapa wanakuambia audio by Joel Makechi, designer Ongwa mwenye amedesign mavazi. Na nitoe pongezi kwa Ongwa naye mwenye amefanya kazi, kwa sababu ukiangalia the way wameanza huko mwanzoni mwanzoni, kila mtu amevaa the way, I mean, amevaa mavazi tofauti ya kwake ya kwake, sio ile ma uniform tumezoea kwaya nyingi huwa zinavaa ma uniform, lakini wamevaa mavazi ya nyeupe. Na ukiangalia ni kwa nini wanavaa mavazi meupe, kwangu mimi gisi natizama, kwa sababu unajua Yerusalemu ambao wanaimbia hapa wanasema ni nchi ya mbinguni, ambayo mbinguni tunajua ni mahali patakatifu, na rangi nyeupe inaonyesha kama kila kitu kiko sawa, ni rangi inamaanisha ni I mean like kila kitu kiko sawa, ni fasi pazuri. Na maana unajua mbinguni, tunajua mbinguni malaika, hata tukiangalia kwenye mamuvi malaika wengi huwa wanavaa mavazi meupe, na hiyo inawezekana ni moja kati ya sababu za wenyewe kufanya video wakivaa vitu ambavyo vinafanana kama kazi I mean, mavazi meupe, t-shirt hizi ambazo zina rangi ya meupe. Sasa kuna sehemu wamevaa nani, wamevaa hizi kanzu ni nzuri sana. Kama ni yeye Ongwa amefanya hii, ndo amedesign au kupendekeza hii mavazi, niseme kiukweli mimi nimependa sana, na nimetaka location zao, sio zile location za kuangalia mara nyingi nyumba, matauni, kwenye magari. Hii wametuonyesha kwamba kuna watu kumbe duniani tuko kwenye safari ya kuelekea Yerusalemu, kwa sababu ukiangalia hapa kuna dada anaonekana yupo kwenye pori anakata miti. Tuseme kama kwa wale ambao wametoka kambini tunafikiri hii ni kushenya, anashenya makuni, na kuna mtu amekuja kumuita kumwambia kwamba muda umefika, umechelewa sana. So hayo ni machache ambayo utakwenda kusikiliza na kuona, lakini video hii kiukweli ni video ambayo inavutia sana kwa mtu kuangalia zaidi na zaidi. So hapo kwenye comment watu ni wengi ambao wamecomment, wamejaribu kusema yale ambayo wameyasikia. Umoja hapa anaitwa Already. Already amesema hivi, powerful song, mbarikiwe wote mlioshiriki kufanikisha wimbo huu, Mungu awabariki kwa kazi nzuri sana. Yerusalemu mji wa watakatifu. Ni kweli kama gisi unavyosikia, watu wengi wameonyesha kubarikiwa na wimbo. Ulimwengu Milenga amesema nini? Ikiwa watu watakuwa natunga nyimbo za namna hii na kuweka hisia kama hivi, basi mimi nasema kuwa hakuna mtu atakaye mkemeaga mwingine. Nafikiri amejaribu kusema ni kweli. Ukiangalia wimbo huu Wamejitahidi sana. Video inavutia, ndio maana nimesema video inavutia. Mimi nisikuchoshe na maneno yangu, tafadhali ingia kwenye YouTube search Yerusalemu au andika Joel Makechi na kuwekea linki, tafadhali twende tuka share na watu wengine.